Naam, karibu tena mtazamaji. Leo tunaangazia umuhimu wa vijana kujisajili kuwa wapiga kura na hilo litakuwa na mabadiliko gani katika uchaguzi wa humo nchini. Na tumekushirikisha kwa kuuliza, je, umeridhika na jinsi shughuli ya usajili inafanyika na inaendelea humo nchini kufikia sasa? Je, umeridhika na jinsi shughuli ya usajili inavyoendelea? Naona kauli zenu zimeingia. Zubeida, please wapongeze hao vijana kwa kuhimiza vijana wenzao wajisajili kuwa wapiga kura. Waulize wafike hapa Wundanyi. Huyu ni Mwasaru. Mna nia ya kuelekea Wundanyi?
Kuna mpango ya kwenda huko.
Kwa uwezo wa Mungu tutaenda.
Mtaenda. Na mwingine anasema sisi kama Wakenya wengi tumechoka kupiga kura, hata ukipiga bado haina sauti kwa sababu kura inaibwa, hakuna maendeleo, shida ni kuibwa tu. Huyu ni Nyagaka Dennis kutoka Mombasa. Naona ni mmoja wa wale ambao wamekata tamaa, wanasema sasa hata tukichaguana na yule tunayemchagua hata ingia. Mnamshauri vipi? Kwa sababu ni sauti ambayo inatolewa na wengi, ina haja gani nipige iwapo ninayemchagua si anayekuwa kiongozi?
Mi naweza sema kwamba kufa moyo sio solution. Kufa moyo sio solution. Tuendelee tu kukazana, manake tuko na matumaini mema kwa nchi yetu ya Kenya.
Na mwingine anasema mimi ni Abel Macheso nikiwa Webuye. Salimia wageni wetu studioni na wapongeze kwa kazi nzuri wanayofanya. Swali langu ni wanahamasisha wakazi wa Nairobi pekee ama watatembea nchini kote?
Tuko na hiyo mpango wa kutembea to other counties. Mungu akijalia, time pia ikijalia, na rasilimali pia ikijalia.
Rasilimali pia.
Na mtazamaji, na tunaendelea kusoma maoni zaidi. Ali Mambo akiwa Ukunda, inashangaza kwamba kwanza ilitangazwa kuwa kila aliyejisajili hana haja kwenda kujisajili tena. Sasa imerudi kuwa aliyesajiliwa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2013 na katika shughuli ya mwaka 2016 hana haja kujisajili. Je, aliyesajiliwa miaka ya nyuma kabla ya mwaka 2012 afanyije? Nadhani tangu mabadiliko kufanywa katika mfumo wa uchaguzi nchini, shughuli ya usajili ilifanyika mwaka 2012 tayari kwa uchaguzi wa mwaka 2013, na iwapo ulijisajili wakati huo huhitajiki kujisajili tena, ama sivyo?
Ni kweli.
Oh, nyinyi pia ni maambassador, wale mabalozi wa IEBC, mnaweza kumshauri pia yule.
Hivyo hivyo umesema ni kwamba aliyejisajili mwaka wa 2012 kupiga kura 2013 hahitajiki kujisajili tena, ana qualify. Lakini iwapo hakuwa amejisajili anawajibika kutembelea kituo cha IEBC ndiposa akajisajili.
Naam, mtazamaji, pia tuko naye picha ya mwenyekiti mpya wa tume ya Muungano wa Afrika ambaye ni waziri wa masuala ya kigeni wa Chad, Musa Mahamat, ambaye amechaguliwa sasa kuwa mwenyekiti mpya wa tume ya Muungano wa Afrika. Faki Mahamat ni waziri wa mambo ya nje wa Chad, alikuwa waziri mkuu wa Chad mwaka 2003 hadi mwaka 2005 na alikuwa rais wa Baraza la Uchumi na Utamaduni wa taifa hilo. Mtazamaji, ndiye huyu ambaye amembwaga mwenzetu kule Amina Mohamed na wengine wanne ambao walikuwa kwenye kinyang'anyiro hiki cha kuwania tiketi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya AU. Sasa ndiye anayechukua wadhifa huu wa kuendelea kuwa mwenyekiti mpya wa tume ya Muungano wa Afrika. Wenzetu wako katika taifa hilo ambao watakuwa wakituletea mengi zaidi kuhusiana na shughuli hii, jinsi ambavyo imefanyika na kinachohitajika. Tutakuwa tukiungana nao muda usiokuwa mrefu. Na tukiendelea na mahojiano ni kwamba waambie Thitimaa wakuje Gachie watu wakilishe kuchukua kura hapa, vijana wamelemewa. Mbona mnacheka mwenzenu?
Tutakuja.
Aya. Mwingine anasema wanafanya kazi nzuri kuimba huo wimbo. Vijana watachukua kura kwa wingi wakisikia huo wimbo.
Kabisa.
Tunashukuru.
Na Thitimaa, nani aliyeutunga wimbo huo?
Radi. Ni sisi wawili.
Tuliutunga mimi na tukiwa wawili.
Naona sana wewe ndio uliochochea na hizo nywele zako.
Na nywele.
Ulizifanyia hivi mkapata idea. Thitimaa. Mwingine ni Abel Macheso akiwa Webuye. Salimia wageni wetu studioni na wapongeza kwa kazi nzuri.
Tashukuru.
Hilo tumelisoma. Zubeida, yangu ni kukupongeza kwa kazi nzuri unayotufanyia. Thank you. Huyu ni Toby. Shukran sana kwa kutazama. Hapa Mombasa kuna shida, ID wanachelewesha na usajili kwa karibu kuisha. Naomba mtusaidie sisi vijana tupate vitambulisho haraka. Hili ni swala ambalo limetatiza sana shughuli hii. Wengi unapowaendea wanasema kwamba hawana vitambulisho. Mnashirikiana vipi na IEBC na wahusika wa utoaji wa vitambulisho kuhakikisha vijana wana vitambulisho vya kutosha kujisajili?
Hiyo ni by the way, ni shida kubwa sana. Kuna eneo ambalo tulikuwa pia tumeambiwa Dagoretti, kulikuwa na vitambulisho kama 2,000 hazijafikia wenyewe, na kama vijana ni mara yao ya kwanza ama wanachukua ID, tunaomba serikali katika kiwango cha chini ambapo pale ni labda kwa chief wafanye uamuzi watusaidie kuchukua zile ID na pia kuzitembeza, maanake wanawajibika kushughulikia mwananchi. Wakachukua zile ID kufikishia wale watu itakuwa ni sawa, lakini kama hazijatoka sasa itabidi mambo yaharakishwe katika kuziunda pia.
Na tumeona pia machifu wameambiwa kwamba wawajibike katika kusambaza hivi vitambulisho. Lakini tatizo lingine ambalo linajitokeza ni kwamba vijana wengi pia hawajitokezi kwenda kuvichukua. Inakuwa ni vigumu kuwafikishia wao, kwa sababu wito unapotolewa kwamba endeni mchukue vitambulisho vyenu, mara nyingi vinapatikana katika afisi za chifu kwa mfano, na pia kuna afisi ambazo zinahusika katika usambazaji wa vitambulisho. Je, mnawafikia vipi hawa vijana na mnawashauri vipi waende wachukue vitambulisho vyao? Na wanaposhindwa kwenda kuvichukua wanasema tatizo liko wapi? Sylvia.
Wengi wanasema hata si good reason, wacha nisidanganye. Wengi ni wataki tu kuwajibika, kwa sababu unaambia mtu ndio ile pali pa kwenda kuchukua ID yako, ID yako iko tayari, kwa nini usiende uchukue ujisajili? Bado watakurudisha nyuma kwa sababu hawana a good reason ya kujisajili. So tunaambia tu vijana wajibike, waende wachukue vitambulisho yao na wajisajili kama wapigaji kura. Hizi vitu zote wanataka Kenya ibadilike, viongozi wanafanya hivi, wenyewe ndio wako na hiyo power ya kubadilisha hizi vitu zote, kwa sababu tuko wengi vijana, tuko 50%. Wote tukiungana na tuwajibike, tunaweza leta kiongozi yenye tunataka, mwenye atatushughulikia mahitaji yetu. Lakini hayo mambo hayataibadilika kama hata kitu kidogo, kama mwenyewe kujipeleka kuchukua kitambulisho yako, your own identity card, huwezi enda kujichukulia, utasaidiwaje?
Kuna wakati mmoja nilisikia mtu akisema kura upigwa na wale watu wazee bwana, sisi unaamka saa 11 kupiga foleni, una mambo mengine ya kufanya.
Exactly.
Si unaona sasa?
Ni vigumu sana kwa sababu tunapopeperusha matangazo kuhusu shughuli ya kupigaji kura humo nchini, utapata walio kwenye foleni ni wale wa mama wakongwe, vijana ni wachache sana.
Wazee, ni kweli.
Lakini unapoangalia kampeni, vijana ndio wengi, 99% ni vijana. Tatizo linakuwa ni nini?
Na ndio maana nimekuambia kwenye groundwork tukijaribu kuuliza vijana ni kwa nini hawaja register, unakuta hiyo ndio reason. Wanaona siasa ni za wale wazee na sisi ni vijana, wacha tujienjoy, tuende kwa club, turukaruke, unaona? Yaani mambo ya siasa hatutaki kujihusisha nayo. Na ndio maana na tunadhibitisha yani sana tujaribu kuambia vijana kujeni mchukue kura, manake hii taifa ni yetu, Kenya ni yetu. Mwajibike tafadhali, kujeni ndio mkuwe responsible citizens, tuweze kuchukua hii taifa letu tulipeleke ile direction tunataka kupeleka.
Na najua mara kadhaa mmeketi nao, mnazungumza nao, ametaja kwamba kuna mahitaji ya vijana ambayo yanastahili kuzingatiwa. Mnapozungumza nao wanasema mahitaji haya wanayotaka yazingatiwe ni yepi? Kwa sababu unapomwambia chukua kadi ujisajili kuwa mpiga kura, anakuambia mimi hawa viongozi hawanisaidii bwana. Nini hicho ambacho wanataka kifanywe kama vijana?
Okay, haswa unaweza shindwa kuelewa kwa sababu wacha niseme kuna zile products ambazo mimi najua serikali imeweka pale, imesema hii ni Uwezo Fund ya vijana waweze kukopa wafanye projects zile ambazo wamezileta na zikaonekana kweli kabisa zinawezekana, lakini vijana hawataki kufanya hivyo. Vijana sijui wanataka namna gani, kwa sababu tunaishi kwa siku ambazo ni sensitive sana. Juzi tulikuwa tunamwaga pombe kwa sababu vijana wameingilia pombe sana, na wakiingilia pombe wanaenda na hizo ID kwanza wananyang'anywa huko. Sasa hata wale most of the guys wenye wapigi kura ni kwa sababu ID zao walinyang'anywa kule, walikosa kulipa. Kwa hivyo vijana sijui wanafaa wakuwe na maono. Generation yetu ama kizazi chetu kinawajibika sana kukuwa na maono na kuangalia serikali kwa njia ingine tofauti, labda tofauti sana. Si wafanyiwe, ni wao wawajibike, waende pale, wakiwa pale waambie serikali tumekuja, tuko na zile ambazo kile kinachohitajika, tusaidieni, tusaidieni. Badala kukaa pale kungoja vitu zifanywe, tutangoja sana. Kuna saying inasema Musa asipoenda kwa mlima unaletea mlima Musa. You bring mountain to Moses if he does not go to the mountain. Na hapo ndipo tupo sasa. Vijana wawajibike na wachangamke. Wachangamke tufanye mambo.
Na ni hoja nzuri kwa sababu inaturejesha pale ambapo tumesema vitambulisho vipo. Inasemekana kwamba vipo lakini wanasema hatujapatiwa. Inakuwa ni jukumu la nani kwenda kuchukua hicho kitambulisho? Na pia kujisajili ndio huko ndio wanaendewa twende tujisajili, lakini bado unaona idadi ya wale ambao wanajitokeza ni ndogo, kwa sababu Fidel kutoka Bujumba Butula Sub County anasema sijaridhika kutokana na vile vijana wanajitokeza kwa uchache sana kujisajili kuwa wapiga kura. Unaona hata nyinyi wenyewe mmekiri ni kampeni ambayo ni ngumu sana. Nini ambacho kinahitaji kubadilishwa? Kwa sababu viongozi ndio hao wamewaendea mashinani hawajisajili. Nyinyi wasanii mmejitokeza, unaona bado wanajikokota, ni kama hawataki kujisajili. Na idadi ya vijana ndio wengi zaidi. Nini ambacho kinahitaji kubadilishwa?
Mimi naweza waambia vijana kama wafurahii, maybe hata viongozi wetu waanze kuingia kwa hii political parties, waanze kutoka chini kabisa. Jiunge na chama chochote. Hata wewe useme unataka kukua MP, unataka kuwa MCA, unajua ukikua hivyo, hata mimi najua rafiki yangu Stigah anataka kuwa MP, maybe nikienda kujisajili nitamuingiza, lakini ukingoja viongozi wakuje wenyewe, ni kati ya huyu na huyu na huyu, na we mwenyewe hata una decision, uta give up. Lakini kama uko na mtu tumemchukua kutoka hata chini kabisa na tunamuinua, kama vijana tunaweza ungana tumpeleke pali yako. So wengi hawana hiyo hamu kwa sababu wajiingizi kabisa kwa hizi vyama ya upigaji siasa kabisa, kwa sababu wanadhani siasa ni watu wengine, hawajui pia wanaweza ingia katika hizo siasa na wajisaidie.
Na ni hilo ambalo unalisema vijana wawe ndio wenye kujituma. Kama kiongozi haumtaki, kuwa wewe ndiye huyo kiongozi
Kiongozi.
Jitume.
ambaye vijana wenzako watafaidika kupitia. Na kwa sababu hilo pia limetajwa kuwa ni changamoto ambayo inawafanya wengi wasijitokeze kujisajili, kwa sababu unashangaa sasa mimi nikijisajili nitamchagua nani, kwa sababu naona hakuna anayenifaa. Na ni wengi unapozungumza nao wanakuambia mimi siko tayari kujisajili kwa sababu sina mtu wa kumpigia kura.
Ni wengi.
Ni mambo ambayo mnayapitia.
Tunapitia sana, na ndio maana kama hivyo Sylvia amesema vijana tunakuwa tumejitenga sana na siasa, yaani hata hatuelewi nini inaendelea kwa siasa. Na kama vile Sylvia amesema ni vizuri sana pia ujoin political party. Join political party. Maanake kuna mtu mwingine alisema ukiingia kwa restaurant upewe githeri na wewe uko pale menu ikitengenezwa, si itabidi tu kule ile githeri na ile avocado. Lakini kama ungekuwa pale kwenye kitchen ujue ni huyu na huyu ndio tumechagua. Kwa hivyo nikienda kupiga kura ni huyu napigia kura. Manake pale kwenye kitchen, pale kwenye political party nomination tulimchagua. Yeye ndio tuliamua.
Naam, tupokee simu kabla haujaendelea, tupokee simu kutoka kwa Nyange Wanyange akiwa Taita Taveta County. Hujambo?
Salama sana, habari ya jioni.
Salama sana, shukran sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Tueleze maoni yako ni yepi kuhusu shughuli hii ya usajili wa wapiga kura hasa vijana wa humu nchini.
Kwanza kabisa kabla sijatoa maoni yangu, nilikuwa nataka kuwapongeza hawa jamaa na huyo demu ambao wako studio.
Naam.
Mimi sasa kwanza nilikuwa nasema hata tukiangalia wale wengine ambao wanawapambania.
Naam. Nyange, kidogo na kuomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana, eh?
Sawa, ndio maana nasema hata wale viongozi wetu wanazunguka kila mahali ili kuelezea umuhimu wa kukaa na katika kura.
Naam. Hata sikupati. Naomba upunguze sauti kabisa ya runinga yako ili niweze kukupata tafadhali.
Sawa, nimesema kabisa basi.
Naam.
Nasema kulingana na wale viongozi ambao wanazunguka kutuelezea umuhimu wa kuwa na kadi za kura.
Naam.
Sasa hawa vijana ambao wako studio sasa hivi nilikuwa naulizia, je, wao wako mkakati gani kuja katika hizi kaunti nyingine? Kwa sababu tukiangalia kama huko Taita Taveta County, vijana ni wako lakini hawana kura. Tumejaribu kuwaelezea lakini wanasema hawezi piga kura. Wanasema huu muda hauko kwa sababu wanachagua viongozi na hawasaidii. Sasa watafanya mikakati gani ili waje waelimishe kabisa, wajue umuhimu wa kuwa na kura na baada ya kukata kura kupiga hizo kura.
Naam. Naam, shukran sana Nyange ukiwa Taita Taveta County. Kwanza kabisa ni wito kwake kwenu nyinyi kufika katika kaunti hiyo kuhamasisha vijana, kwa sababu anasema wengi wao wanataka kuchukua kadi lakini hawana Wa kumpigia kura, wanasema sasa tutamchagua nani? Ni swala ambalo linahusiana na lile ambalo ulikuwa ukilisema kwamba itakuwaje? Vijana wanasema tuko na kadi tunataka kuchukua, lakini kura ni kitu kingine, tutamchagua nani? Nilikukatiza ukizungumza.
Kuchagua mwenye utakayemchagua, hilo ni chaguo lako kama yeye kibinafsi. Lakini sana sana manake tunahimiza sana vijana tuje tuchukue kura, ni manake pia tukiwa kwenye pale political party, ukijoin political party tutajua si wote vijana tumechukua kura. Huyu ndio tunataka kama MCA, tutamweka kwenye political party nomination, na huyu ndio tutavotia aingie kama MCA pale. Sasa yeye atakuwa kama kiongozi wetu, sisi kama vijana tumeamua ni huyu.
Alafu kitu naweza himiza ni baraza ya, okay, tumejua baraza la wazee, lakini tukakuwa na baraza la vijana, ati kwamba vijana wamechukua kura sasa sawa. Kesho tukasema kuko na forum mahali katika maybe hall fulani, leteni masikitiko yenyu. Na pia ningeomba pia serikali ingilie kati kusikiza, kuunda forum kaa hizo za kusikiza vijana, ni nini unachotafuta katika kiongozi, alafu vijana wanarudi pale pale, ni kiongozi gani ambaye ukiweka zile vitu ambazo umenakili katika kijikaratasi fulani, ni nani ambaye unaona ana qualify ama anafikia zile qualities. Basi unachukua kiongozi mmoja mnamweka pale, mnachukua mwingine mnaweka pale. Ikiwa ni hivyo, tutaweza kuchagua viongozi ambao okay, venye naona mambo yanaweza kosa kubadilika tu pap, lakini hii ni hatua moja. Hii ni hatua moja, kuwajibika na kukaa chini kama vijana. Hapa mnaonaje vijana? Huyu anatusaidia, ni malengo gani ambayo tunatazamia ambayo yeye anaweza tufikishia, na kuje atuambie katika huu muda hadi huu muda. Na pia iwe pia katika kukuwe pia na policies ambazo vijana wanaweza tengeneza, ya kwamba tunaweza question kiongozi kama ni katika MCA ama MP, tunauliza, tunamleta kwa jukwaa, tunamuuliza hivi, kalenda yako ulikuwa umesema hivi, mbona hivi haijaenda? Na pia hizo ni vitu ambazo tunatazamia ziwekwe katika mkataba ama katika story ya
Naam. Na hii sio ya mwisho kwamba baada ya majuma mawili shughuli ya usajili ikikamilika mnapotea. Bado mtaendelea na kampeni.
sasa unajua
Watu ndio wapige kura pia. Unajua hilo ni la muhimu pia.
yeah.
Watu wapige kura. Tuambie wapige kura kabla hatujachukua video kutoka Ethiopia.
Yeah.
Thitimaa.
Chukua kura, ukikosa utapigwa Thitimaa.
Ukikosa utapigwa vitima.
Na mtazamaji, kwa sasa tuelekee nchini Ethiopia tupokee video ya Musa Faki Mahamat ambaye sasa ndiye mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Amewabwaga wale wengine wane walikuwa kwenye kinyang'anyiro hiki wakiwa watano, lakini sasa yeye ndiye mwenyekiti mpya wa Tume ya Muungano wa Afrika. Ni video wetu wakionekana kumpongeza pale baada ya yeye kuchukua nafasi hiyo.
Mon frère, cher ami. S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Mtazamaji mwenzetu pale, waziri wa masuala ya kigeni Amina Mohamed, tunampongeza pia kwa sababu kufika mahali amefika si rahisi, sivyo? Kwa hivyo hajapoteza pia, ni shujaa kwetu kwa sababu amejaribu, ametuwakilisha kwa njia inayostahili.
Kabisa.
Ametuwakilisha.
Tunatoa pongezi kwake na kwa wale wote ambao walishiriki.
Kabisa, pongezi.
Ali Manzu yuko studioni na taarifa zaidi, atakuwa kueleza mengi zaidi kuhusiana na kinyang'anyiro hiki. Si Manzu, ni Mashirima, kunradhi. Mashirima yuko studioni na taarifa za KTN leo, atakuwa akikufahamisha mengi zaidi kuhusu kinyang'anyiro hiki na atakuwa akiwasiliana na wenzetu ambao Wako nchini Uhabeshi kuhusiana na shughuli nzima jinsi ambavyo imefanyika. Shukrani sana wageni wetu.
Asante sana.
Mimi nataka tu simalize hata kwa jina, nasema Thitimaa, watu wajisajili kuwa wapiga kura Haya, kwa heri mtazamaji.
kabisa.
Mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila.
Asante.